Wa UDOM Ambassadors, tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 imekuwa ni kwa mara ya pili sasa UDOM imefanya tamasha la Dom City Fashion, tamasha ambalo ni maarufu kwa ajili ya kuonesha mitindo mbalimbali ambayo inafanywa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa mara ya kwanza lilifanyika mwaka 2019 pale Royal Village, ilikuwa ni tamasha kubwa sana. Sasa kwa mara ya pili hivi sasa wamekuja upya na limekuwa improved zaidi. Tumeona jinsi ambavyo maandalizi, wageni mbalimbali walioalikwa, wanafunzi, the way ambavyo walijipanga, imekuwa ni something different like. Tumeona mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde aliweza kufika pale kuhudhuria kama mgeni, lakini pia tumeweza kushuhudia uwepo wa msanii wa R&B, si mwingine bali ni Ben Pol, aliweza kufika pale kushuhudia the way ambavyo wanafunzi kutoka UDOM wamejipanga na vitu kama hivyo, na aliweza pia kufanya performance kali, watu waliweza kuenjoy uwepo wake, aliweza kuzungumza mambo mengi the way ambavyo amevutiwa na tamasha hili. Kikweli imekuwa ni tamasha kubwa na la kihistoria. Lakini kingine ambacho kimewa surprise watu wengi ni the way ambavyo walimu ambavyo wamewaandaa vizuri wanafunzi kuwafundisha, na kwa sababu tamasha hili linahusisha wanafunzi ambao wanasoma mambo ya sanaa UDOM. Kwa hiyo waliwa design vizuri, waliwaelekeza namna ku design mavazi wao wenyewe na mwisho kuweza kuyaonesha mavazi hayo katika ukumbi wa Kavilam Complex. Imekuwa ni siku kubwa na ya kihistoria. Pia tumeweza kuona mgeni rasmi aliweza kufika pale kushuhudia jinsi ambavyo mambo mengi ni mazuri yalifanyika. Wasanii wanaoimba waliweza kuperform, wachoraji wengi walionyesha sanaa zao. Tulimwona pia mbunge wa Gairo si mwingine bali ni Shabiby aliweza kutoa zawadi kubwa kwa wasanii ambao walionyesha uwezo wao wa kuimba. Ben Pol pia tunaweza kuona amepewa surprise ya picha, kitu ambacho kimemgusa mpaka kuweza kutoa pesa kwa yule ambaye alimchora ile picha. Ilikuwa ni kitu fulani hivi kizuri. Sasa kuna matukio mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika ukumbi wa Kavilam Complex, kuna sherehe nzuri kabisa za Dom City Fashion. Hili ni tamasha kubwa na la kihistoria kufanyika Dodoma kwa mara ya pili sasa. Lilianza mwaka jana, this time wamekuja kwa tofauti, imekuwa ni tamasha kubwa na la kihistoria. Sasa ngoja nikusogezee jinsi ambavyo matukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho yalivyokuwa yakiendelea katika ukumbi huo na performance kali za wasanii, uweze kuenjoy mwenyewe kilichokuwa kinaendelea pale. Yeah, let's go.
Ambassadors.
Yes. Bwana, hizo ni uniform mbalimbali na mavazi mbalimbali. Kuna air hostess, msalaba mwekundu, lakini pia
Nimeshika tunumera acha Mungu mwenzako, acha sifichi, umenifanya nimekuwa loyo. Tena sifichi, mami umenificha kwa moyo. Hadi maex wananuna kwa kibogoyo, hadi maex wananuna wananiona mchoyo. Baby hold on, I love you, hold on. Oh, I love you, baby. I love you, hold on. Nikikosa I'm sorry, nikikosa I'm sorry. You're my baby, I'm sorry, I'm sorry. Sio Bugatti, Ferrari ama meli, fananisha na mimi. Ama kiwanja ghorofa tasheli, vinishusha thamani. Sio vya mafuta chupuchupu vyangu, bodi zimechoka machozi yangu, nikabidhi labda kesho ndo fungu langu, kwako sipindui ubavu wangu, pika kisambu kunde na biriani, maneno ya warunde mahaya, usijali tena basta nuposti ndani, kama waodoro wangu tuweke ndani.
Ashia pwani yaninukie, maneno maneno na waonge, maana ya mapenzi ni mimi nawe baby hold on, you're my baby hold on. Nisikize mama, baby hold on.
Naam. Hilo ni vazi kwa ajili ya usiku. Hiyo ni night wear, yaani vazi la usiku. Mambo yeah. Kama unapata mwaliko katika shughuli mbalimbali na itabidi utoke usiku, basi yeah. Mambo ya night wear. Si kama tunaona wewe. Yeah.
Wanafuata nyuma, wabunifu wa mavazi hayo wakiwa wanafuata nyuma. Designers wa mavazi hayo. Na wabunifu wa mavazi hayo wakiwa wanafuata nyuma. Hii ni nightwear. Naam. Yes.
Basi nipe break, nihurumie Yesu wangu, basi nipe break, haikuwa dhamiri yangu, basi nipe break.
Sam John pamoja na Ntare Zakaria ambaye ni amehitimu chuo kikuu cha UDOM. Tuko naye kwenye upande wa Liam Entertainment na kuinua vipaji vya wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu. Bila kupoteza muda, kwanza ningetoa shukrani za dhati kwa mgeni rasmi kwa kutualika katika ukumbi huu, na natoa shukrani kwa waheshimiwa waliofika, naibu waziri ambaye ni mbunge wa Dodoma mjini pamoja na mbunge wa Gairo Mheshimiwa Shabiby, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mimi ni mwandaaji wa Miss Kanda ya Kati pamoja na naandaa tamasha la mitindo la kuinua vipaji katika mkoa wa Dodoma. Kabla mwaka huu, kutokana na tatizo la corona, hatukuweza kufanya mashindano ya urembo. Kwa hiyo tulifanya mashindano kupitia mitandao na Chuo Kikuu cha Dodoma kimeweza kufanya vizuri na kushinda vyuo vikuu vyote. Kwa hiyo zoezi ambalo lilifanyika tarehe 1 mwezi wa 8 katika sherehe za wakulima. Kwa hiyo mshindi alitokea Chuo Kikuu cha Dodoma, anaitwa Ansila Kota.
Matamasha ya mitindo. Anakuza sana vipaji vya vijana na wanafunzi ambao wako vyuo vikuu. Sina mengi sana ya kuzungumza. Kwa majina mimi naitwa MC Kwakwa, ni kijana wa Mr. Alex, na nipongeze tu watu wote ambao wameweza kuandaa tamasha hili la siku ya leo, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge na naibu waziri Anthony Mavunde, lakini nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Shabiby na uwepo wa waandishi wa habari ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo na madokta mbalimbali kutoka vyuo vikuu mbalimbali hususan UDOM. Sina mengi sana ya kuzungumza, niwapongeze na niseme tu kwamba Mr. Alex ameweza UDOM ni miongoni mwa chuo ambacho kimeweza kufanya vizuri katika mwaka huu, mwaka 2020, na huyu tulimuona hapa ni Miss Korosho 88 mwaka 2020 ameweza kufanya vizuri, ameweza kuwakilisha katika mashindano na maonesho ya Miss 88 ambayo yamefanyika siku ya jana, ilikuwa ni kilele. Kwa hiyo niwashukuruni nyote na University of Dodoma, kwa pamoja tuwe na nguvu moja na kusema kwamba mnaweza na mnafanya vizuri sana. Binafsi niwapongeze sana na sina mengi sana ya kuzungumza, nimkabidhi mic Mr. Alex Nikitas. Asante sana.
Makofi mengi tafadhali. Makofi mengi tafadhali kwao. Yeah. Asante DJ, asante DJ.
Habari, kwa majina naitwa Ansila Kotan Kalisti, mwanafunzi wa UDOM College of Natural and Mathematics Science. Nimeshiriki katika Miss Korosho 88 Awards na mimi ndio mshindi, na ningeomba nimkabidhi mgeni rasmi kikombe hichi kwa heshima na taadhima.
Makofi mengi tafadhali. Makofi mengi tafadhali.
Sana kupokea zawadi hii muhimu kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini na mimi Kule chuoni na mkuu wangu wa kazi, ningeomba nimkabidhi Dr. Asha Salim, mkuu wa idara ya Arts and Media Studies. Karibu Dr. Asha.
Kwa majina ninaitwa Tumaini Henry, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko mwaka wa tatu, I'm a finalist. I was pursuing Bachelor of Arts in Environmental and Disaster Management. Ni mshiriki pia wa Malkia wa Nyuki 2020. Nashukuru kwa kupata nafasi hii, pia ninashukuru kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, ninashukuru kwa wadhamini wote. Ni nafasi nzuri ambazo zinapatikana, kwa hiyo ningependa kuwapa moyo, ningependa kuwatia hamasa kwamba each and everything is possible. Just figure out your schedules darasani na nje, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ningependa kuwapa kama moyo wanaobaki waweze pia kushiriki katika mashindano kama haya, ni mazuri. Asanteni.
Najua mambo ya kusimu wewe. Alafu kuna vijana vya kurudi sasa hapa nyuma. Vinafuata ile ramani. Bwana.
Leo kukutana naye hapa, mamangu nampenda sana, amenilea, amenisaidia kujitafuta kisanaa mpaka leo mnanifahamu. Kwa hiyo leo ni siku kubwa sana kwangu. Tuko na waheshimiwa hapa, yaani leo tuna bahati sana. Mimi nipo, kaka yenu, rafiki yenu, pia tuna Bosi Ngassa, mdau wetu hapa mkubwa sana kwa ajili ya habari zetu, miziki yetu kufika nchi nzima. Lakini pia tuko na kaka yetu Mheshimiwa Mavunde, mlezi wa wasanii Dodoma. Pia tuko na kaka yetu Mheshimiwa Shabiby ambaye maombi yenu ameyasikia na atawachangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kurekodi. Bosi Ngassa ili aweze kuwakabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Shabiby. Baada ya hayo niseme tena nashukuru sana na nawatakia kila la heri. Nizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya jana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisema mengi sana, kuna wakati nilikata kukupenda wewe sichoki. Tuimbe moyo ila majibu ya upendo ulishakosa. Moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini? Najua kwamba wewe ndo wangu, baridi ya roho isiyo na sura yako dawa kwangu, raha ndio kando zangu, mahaba ndio tiba yangu, nyota yako ng'ara kwangu, nafsi inanituma upendo uko nje ya maneno, ila vitendo. Kama bubu akipenda ataenda vipi maneno pasi na vitendo? Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasikii, ila vitendo. You don't sijui Kuwapenda siwezi sema, kuwapenda UDOM. Maneno yalisema mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa kuwapenda UDOM. Kwa mashine. Asanteni sana. Asante. Wacha nione zawadi gani? Oh, zawadi ni hapa. Ndio zawadi hiyo. Asante. Ninunue sanaa yake. Nitanunua hii picha kwa 100,000.
Hivi leo kuona nini vijana wetu wamefanya katika tasnia hii ya ubunifu. Dom City Fashion Show Season 2 ndio jina la hii. Mwaka jana ilikuwa ni Season 1, hii ni Season 2. Kwa hiyo Dom City Fashion Show Season 2 ni mwendelezo wa Dom City Fashion Show Season 1 ambayo ilifanyika mwaka jana 2019. Sisi kama walimu na wanafunzi hawa tulionao hapa tuliona umuhimu wa kuvionyesha vipaji vya vijana wetu hawa mbele yenu nyinyi umma wa Dodoma, ili muweze kuona shughuli mbalimbali ambazo wanafanya wanapomaliza shule yao waweze kujiajiri wenyewe na kuajiri watu wengine katika fani zao badala ya kukaa nyumbani na kusubiri ajira. Katika maonyesho kutakuwa na wadau wengi wa fani ya mtindo, fashion design, ambao mtawaona au mmewaona tayari katika collection mbalimbali kulingana na utashi wa kila mmoja.
Uweze kuongea machache. Karibu sana.
UDOM oye! Profesa Nyoni, mwenyekiti kuja kusindikiza tu, kaimu mkurugenzi kutoka Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, kushughulikia masuala na Dr. Aisha, mwalimu wetu na walimu wote ambao mpo hapa, nichukue fursa kabisa kuwashukuru sana heshima kubwa mlionipa ya kunialika siku hii ya leo kujumuika nanyi. Nimefurahi kuwepo hapa siku ya leo kushuhudia vipaji ambavyo wanachuo wa UDOM, lakini vile vile nimefarijika sana kuona walimu wamefanya kazi yao kubwa, na sikuwa najua sana kama kuna fani Chuo Kikuu cha Dodoma. Leo nimeelewa vizuri zaidi, na ningependa nichukue fursa hii kuwaomba sana wawakilishi, lakini kukuza sanaa yetu pia. Kwa mimi niko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba mwakani tunafanya vizuri zaidi. Mwalimu Msuya aliniletea maombi, ilikuwa ni short notice, lakini kwa sababu mimi napenda mambo ya vijana nilikubali kushirikiana naye. Hivyo ahadi yangu ni kwamba kwa mwakani tutafanya vizuri zaidi. Serikali imehamia hapa, ninyi Chuo Kikuu cha Dodoma ndo muongoze masuala yote ya sanaa. Ikifika siku ya uhuru, tukihitaji ngoma, tukihitaji sijui mambo yote ya sanaa, yatoke Chuo Kikuu cha Dodoma. Dr. Aisha, naamini mna kwaya. Kwaya ipo. Nakumbuka niliiona siku moja nilikuja CNMS. Ndio, na ngoma zipo. Ndio. Niwaone ninyi UDOM kupitia fani hii ambayo inafundishwa pale chuoni, tuwe mstari wa mbele na shughuli ziko nyingi za kiserikali. Hivyo rai yangu kwenu ni kuwaomba muendelee kuimarisha sana kitengo hichi, ili basi hawa wanachuo wanaosoma fani hizi Ambao kama tulisema pale awali, tasnia hii imeajiri vijana wengi sasa, basi iwe ni fursa ya kwao ya kutengeneza nafasi nyingi za ajira kupitia sanaa, kuweza kujifunza zaidi. Na hivi sasa tuko na Ben Pol. Nilimchallenge Ben Pol, tuna wimbo wa kuhusu Dodoma aliotunga Cosmas Chidumule muda mrefu sana, lakini mazingira yamebadilika. Kwa hiyo nilimwambia Ben Pol atumie usanii wake kutengeneza wimbo wa Dodoma. Sasa Ben Pol, pamoja na kwamba ulioshirikisha wale Mchoya, lakini zungumza pia na Dr. Aisha na UDOM pia washiriki, tutengeneze wimbo mmoja wa Dodoma ambao ndio itakuwa alama yetu na utambulisho wetu. Ameshafanya kwa sehemu, lakini naomba pia ushirikiane na Chuo Kikuu cha Dodoma tutengeneze wimbo ambao utakuwa ni icon yetu katika mkoa wetu wa Dodoma na kielelezo chetu.
Huyu jamani hatari sana. Mnaona? Jamani, kipaji kinalipa, au sio? Kipaji kinalipa. Yaani jamaa sasa hivi ni mzito. Anatoka hapa yuko vizuri. Mpaka deti anapata. Yaani kakunja 200,000. Yeye tumekula yeye kakunja 200,000 hapa hapa kwa kipaji. Jeshi la mtu mmoja.
Mziki asili, mziki asili yangu mimi, mziki asili yangu mimi, baba zangu waliuenzi, babu zangu waliuenzi, na mimi nauenzi mziki. Mziki asili yangu mimi, mziki asili yangu mimi, babu zangu waliuenzi, na mimi nauenzi mziki. Negule, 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 mwezi chilima sumuka takama zikabine ngoma zetu era, zikabine ngoma zetu era, tole na chiganda hiya dale msunyuno hiya dale msunyuno gwe hiya tole na chiganda gwe hiya dale na luchenze gwe hiya yeah. Mziki, mziki, mziki asili, mziki, mziki, mziki asili, mziki we, mziki. Mziki, mziki, mziki asili, twende. Mziki, mziki, aha, mziki asili, sema mziki, mziki, aha, mziki asili, mziki asili yangu mimi, mziki asili yangu mimi, baba zangu waliuenzi, na mimi waliuenzi mziki. Mziki asili yangu mimi, mziki asili yangu mimi, baba zangu waliuenzi,
Bishana chati nikaambiwa ng'ombe wa maskini hazai, mi sitaki. Mara ya kwanza juu ya stage nikiperform, mara nikamwona yuko mbali anani zoom, alafu tabasamu fulani kisha kanichum, na livyo na minofu ngaisi kama tupo room. Mtoto alivyopika yani umbo la kihaya, jicho kungu saa zote kalegea mpaka taya. Hiyo sauti ndo sipime, sauti ya kwanza kwenye kwaya, ila binadamu akosagi mazuri na mabaya. Alinipenda kila time, aliniti nimekiki yani mpaka na mabosi. Mwanangu wa damu alikuja nicheki geto, alimkuta bibie kanga moja ki special, nikawatambulisha mara kwa mbali kicheko, kumbe walipotezana walideti enzi hizo. Nikasema mnaweza badilisha namba, nikasahau yamani fongo hamna shemeji ni kamba, kumbe nimezingua penzi jipya nimefufua, ni kama kuweka mbolea penzi upya likachipua. Baada ya wiki zikaanza fujo na mizengwe, nikimtuma kitu mara taki mara ende, sababu ni ndogo ila nitanyimwa mpaka nikahisi kuna kitu, huyu mamba kawa kenge. Leo asubuhi nimeshika simu yake, mara ghafla teksti ya mwanangu kudadake anasema fanya chapu kila kitu nishaseti, video call za kutosha wamechati jana yake. Hapo walipo wanadhani sijajua, ila nachojua mimi nachotaka kitakuwa. Usichojua nini yule demu wakishua, huko walipo sasa wanapika wanapakua.
Sio poa mwanangu. Kwani alikuwaga anaenda wapi?
Aminiaga anaenda kwa kazi, afu siku moja itoshe anakaa sita.
Vipi, ushaacha?
Cha kwanza tambua duniani hakuna vya free. Nilikuamini sana, nimekupa jambazi ki. Unamkumbuka Yuda aliyemsaliti Masihi? Weka loudspeaker nisikie na huyo shi. Nimezinga kombolela mkabutua, sina shaka nanyi wote na wajua, msishuku kuhusu mimi, siwezi kujiua. Hayo nayosema vipi mnavifua? Kipi kimefanya uje kula na kukula? Umekuja shambani kwangu, tunda langu kalichuma. Masabala navyodai mkali, unapenda chura, mimi sikujua bana, nilizani unacheki sura, gopa kuwa mzima haujadanja na unazikwa eti siku moja haitoshi kwa kazi nitakaa sita. Akili hunaga za kudanga unazo tisa, siku sita hazitoshi, mimi nakupa miaka 6. Sijapiga simu ili uombe unachotaka, nimepiga simu hii kukwambia mimi nasepa, endelea kuenjoy na kudanga bila pressure, usijali vitu vyako takuta kwa ala kimpa. Sikia mama, hizo movie wala trailer, movie limekwisha na bado hajafisha shela, usije kujaribu.
Yes.
Yes, ngoja, asante DJ, asante DJ Chilla, cool down. Oh yeah. Bwana Ben Pol ameomba kusaidia kulishusha keki chini. Lakini wana kitu, wamesema wana kitu. Hii keki imetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Wamefika hapa, wamenunuliwa chakula njiani. Haiwezi kushuka kizembe kizembe, kuna nguvu ya ziada inatumika. Wamesema uwasaidie kuwawezesha wapate nguvu kubwa waweze kuishusha keki. Bwana, mnamuombaje Ben Pol awasaidie aichukue keki aweke mezani au awasaidiaje?
Achangie chochote kile kutokana na matumizi ya vitu tulivyonunua kwa ajili ya kutengeneza hii keki.
Bwana, asante. Wamemwomba Ben Pol awasaidie chochote waweze kuweka keki chini, keki ya gharama sana. Ben Pol, unajua una chochote cha kuambia kama sio chochote cha kutoa?
Keki imegharimu kiasi gani mpaka kufika hapo?
100,000.
100,000. Okay, sawa, taigharamia sasa hivi.
Asante. Wote, wote. Bwana, keki inashuka chini kwa shilingi 100,000 kutoka kwake Ben Pol. 100,000 na hesabu, tunahesabu, pesa imefika hiyo hapo.
Taishengoma.
Nimekuuliza designer kwanza. Designer wa vazi lako ni nani?
Myself.
Okay, umetisha sana bwana. Haya, hii keki ina maandishi, imepambwa kwa maandishi, inatakiwa isomwe haya maandishi.
Ambassadors.
Wageni waliofika katika tamasha la Dom City Fashion waliweza kuenjoy show, performance kali kutoka kwa wasanii na jinsi ambavyo wana mitindo mbalimbali waliweza kuonesha mavazi ambayo yalionyeshwa pale ambayo walidesign wao wenyewe. Walikuwa na mengi ya kuzungumzia kile ambacho wamekishuhudia katika ukumbi wa Kavlam Complex. Haya hapa ni mazungumzo kati ya UDOM Ambassadors na wageni mbalimbali waliofika pale, ikiwepo ni mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde pamoja na Ben Pol na wageni mbalimbali. Waliweza kuzungumza mambo mengi na walikuwa na haya ya kusema. Mambo?
Poa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Nataka uniambie kwa mara ya kwanza unatangazwa kuwa mshindi, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa kweli, kwa sababu sikutarajia wala sikutegemea. Nilikuja tu kama washiriki wengine, kama waalikwa, lakini imetokea.
Mlikuwa wengi ambao mnashiriki, lakini wewe umeweza kuibuka mshindi. Unahisi una kitu gani cha utofauti ambacho kimekupa nafasi ya kuibuka wewe kuwa mshindi?
I think kwanza kabisa ni creativity. Ukiwa katika fashion world, always you have to look on the updates, like nini keep on trend, keep in new in town hivyo. Kwa hiyo nahisi creativity ndio ambayo imenibeba, sina kingine cha ziada, na ni Mungu tu pia.
Mara nyingi tumeona watu ambao wana vipaji mbalimbali huwa inategemeana pia labda background ya family. Nataka nijue katika upande wako labda kuna mtu nyumbani kwenu ambaye alishakuwa mwana mitindo hapo nyuma ambaye labda umerithi au vipi?
Kwa kweli hakuna, japokuwa ni mimi tu ndo ambaye nimetokea ninapenda masuala ya urembo nyumbani. Though ilikuwa ni hard kwa mara ya kwanza kwa wazazi kukubali, lakini kwa sasa naona wameamua tu wakubali, kwa sababu na I can balance school stuffs and fashion stuffs, they are always gone. Kwa hiyo naona
Yeah. Yeah, lakini kingine ambacho nimekiona leo katika tamasha kubwa ni watu wengi wameweza kupata nafasi ya kuonesha mavazi. Labda kitu gani ambacho kimekuinspire baada ya kuwatizama wale watu wameonesha mavazi mbalimbali siku ya leo?
Kwa kweli wameonyesha ubunifu wa hali ya juu. Nimeona mavazi mbalimbali, ni wabunifu wapo vizuri na mamodels pia wapo vizuri. Catwalks, yani appearance yao, makeups zao zimekaa vizuri. Kwa hiyo nimependa na nawapa hongera pia.
Haya, asante kwa time yako.
Asante pia.
Kwa leo, habari yako?
Salama, habari.
Safi. Tuanzie katika swala zima la wageni wengi waliokuja leo. Nataka nijue mlipata ugumu gani kuwapata wageni hao ambao wamefika siku ya leo?
Kwa kweli kidogo ilikuwa kuna ugumu mzito sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba at least tumeweza kupata audience hii tulioipata. Lakini kikubwa ni kwamba ni support ambayo tumeipata kwa kweli. Kwanza kwa wadau wa fashion ambao wao wanapenda, ndio maana wameweza kuhudhuria, lakini pia tumeweza kupata support kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Vijana, Ajira na Kazi. Kwa kumleta Ben Pol pia imeweza kuvutia audience hii kuwepo pia.
Yeah. Tumeona jinsi ambavyo wanafunzi wameweza kuonesha ubunifu wa mavazi kiasi hicho. Nataka nijue support kutoka chuo ipo vipi ambao labda pengine imepelekea tamasha hili kuwa kubwa kama ambavyo limeonekana.
Support kwa kweli chuo kimetusupport. Tukianza kwanza kwa upande wa idara, chuo inaanzia katika idara, kwa ngazi ya idara imetusupport kwa namna kubwa. Kwanza kuturuhusu sisi kuweza kutoka nje ya chuo, kwa sababu shughuli nyingi zinafanyika chuo. Kwa hiyo sisi kuruhusiwa kuja nje ya chuo, moja ni support kubwa sana kwamba wanafunzi wetu wanakuja nje, wanaweza kupata exposure, wanaonekana kwa watu, wanachokifanya watu, jamii inawajua. Lakini pia inawapa opportunity ya wao kuweza kuonekana, lakini ndio sehemu ya wao kutengeneza ajira. Anaweza akaonekana kwa watu, mtu akahitaji kumwajiri au akahitaji kufanya naye kazi fulani. Hata katika ajira binafsi, mtu anaweza akatokea anahitaji kufanyiwa ubunifu wa mavazi na kudesigniwa vitu mbalimbali ambavyo watu wa idara ni kwetu, wanafunzi wetu nikimaanisha, wanavifanya. Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya support. Ila pia chuo kwa ujumla kimeweza kutupa udhamini wa mabasi. Mabasi nao ime attract audience pia, kwa sababu mtu anakuwa una uhakika wa kutoka chuo na kurudishwa pia. Hiyo inakuwepo ni uhakika kubwa pia, ikimfanya mtu akishakuwa na uhakika kwamba anaweza kwenda na kurudi kutoka chuo kuja mjini, kutoka mjini kwenda chuo, pia inampa uhakika wa kuweza kuja kwenye event kama hii.
Okay. Yeah, pia kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba hii ni kozi ambayo ina wanafunzi wengi. Nataka nijue tofauti ya kozi hii na kozi nyingine, pengine ambapo hata mtu anayekutizama sasa hivi anaweza akawa attracted kuchukua kozi ya kija UDOM. Tofauti wa kozi hii na kozi nyingine ni upi?
Tofauti ya kozi hii na kozi zingine, kwanza haina stress. Hiyo ni moja ya sababu inayoweza kutofautisha kati ya kozi yetu na kozi zingine. Lakini pia kozi yetu ni kozi ambayo haitegemei mtu kuajiliwa. Ni self employment ambayo mtu anaweza akajiajiri mwenyewe. Hiyo ni tofauti mojawapo kubwa. Lakini pia mtu hahitaji ile kuanza na mtaji mkubwa. Anaweza kaanza na mtaji mdogo sana. Mtaji mdogo sana akaanza kitu chake binafsi. Tofauti na kozi zingine ambazo zinahitaji mpaka ukaajiliwe, au ukitaka kuanza lazima uwe una investment ya kutosha kuweza kufanya hiyo kazi.
Ya tofauti nyingine pia, kozi zetu kwa kweli ni kozi za raha sana, kwa sababu zinamfanya mtu awe huru, ajiachie, a express mawazo yake alionayo. Akiwa ana express mawazo yake alionayo, anaweza kufanya sasa ule ubunifu wake halisi kutoka ndani yake alionao. Tofauti na kozi zingine ambazo it's like kama una claim, Yes, lakini sisi hatunayo mambo ya kuclaim. Yaani ni ile ulionayo ndani yako ndo unaitoa.
Okay, cha mwisho. Labda kwa kupitia tamasha hili la Dom City Fashion, labda mnahisi imefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Sisemei kwa mwaka huu tu, pia toka mwaka jana tulivyoianzisha 2019 na sasa hivi ni season 2 2020, mafanikio yapo makubwa sana. Kwanza, tumeweza kutimiza yale malengo ambayo yametufanya sisi tuweze kulianzisha hili tamasha la Dom City Fashion Show. Kwanza kabisa wanafunzi wetu wamepata exposure kubwa sana. Exposure kubwa sana, wameweza kufanya kazi na watu mbalimbali zinazohusiana na ubunifu wa mavazi, ikiwepo mambo ya Miss Dodoma, Miss hiyo zote zinazoandaliwa katika Dodoma, wao wamekuwa wakishiriki katika kufanya ubunifu wa mavazi. Hiyo ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo tunaweza tukasema tunajisifia. Lakini si hilo tu, bali pia wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya kazi nje ya Dodoma. Wapo wengine wanafanya kazi Dar, wapo wengine wanafanya kazi Manyara, wapo wengine yani wanatoka na ujuzi hapa, wanakwenda kile walichokipractice hapa, kwa sababu wanaanza kupractice kuandaa maonyesho kuanzia mwanzo mpaka mwisho wao wenyewe. Sisi tunawapa tu maelekezo, fanya hivi, wanasimama wao wenyewe kwenye kila hatua. Kwa hiyo inawapa uzoefu mkubwa. Wakitoka hapa, wengine wanaandaa fashion shows sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Wakifika kwenye mikoa ile unakuta fashion show, yani fashion kama fashion design haijaanza kujulikana, haijawa maarufu kama vitu vingine vya sanaa ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo wakifika kule wana introduce vitu na inapokelewa, ndivyo inavyoenda kusonga mbele zaidi. Yes, hayo ni mafanikio makubwa kwetu. Tunamshukuru.
Okay, asante sana madam kwa time yako.
Nashukuru sana.
Mashindano haya mambo
Karibu.
Poa, vipi?
safi, hongera kwa kupendeza.
Asante, wapendeza pia.
Tuanzie kwenye upande mzima wa ushindi. Nataka uniambie unahisi ni kitu gani cha pekee ulichokuwa nacho wewe kilichokupelekea mpaka ukaweza kushinda taji la Miss Korosho mwaka 2020?
Kitu ambacho kilinipelekea mimi kushinda ni jinsi ya kuelezea vizuri kuhusu korosho, pia kujiamini, kuongea mbele za watu, kujibu maswali vizuri, na pia kura zilizopigwa na wananchi kupitia mitandao na comment zao. Na hisi ndo kitu ambacho kilinifanya mimi nikashinda.
Nataka nijue ni mara yako ngapi kushiriki katika mashindano mbalimbali ya ulimbwende?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilishiriki kwenye Miss Internet Awards na nilikuwa mshindi, la hii mara ya pili Miss Korosho 88 nimekuwa tena mshindi. Yeah.
Ya, kwa mara zote mbili ambazo umeweza kushiriki katika mashindano haya, nataka tujue labda ni kitu gani ambacho umejifunza au experience gani ambayo umeipata katika mashindano haya kwa miaka yote miwili ambayo umeshiriki.
Yeah, experience niliyoipata ni kwamba ule msemo wa kwamba mtu anaogopa, anakuwa hajiamini, umetoka kwa upande wangu. Kujiamini na naona kila kitu naweza. It's just kuweka effort na kujiamini kwamba kitu nitakiweza, unaweza. Yeah.
Ya, kupitia taji ambalo umeweza kulishinda, watu wategemee nini kupitia platform ya Miss Korosho? Watu wategemee nini?
Yeah, wategemee mengi. Mi cha msingi ni kwenda kuelezea jamii kuhusu mazingira yao, kwa sababu korosho tunajua kabisa ni zao ambalo linaimarisha mazingira yetu. Kwa hiyo naenda kuwaambia wananchi, wanajamii wainue mazingira yao, wayatunze yawe vizuri. Expect hicho kitu. Nitakuwa ambassador mzuri sana katika kutunza mazingira na kutoa elimu ya mazingira.
Habari yako mheshimiwa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kutoka UDOM Ambassador. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuandaa Dom City Fashion Week kwa mwaka wa pili mfululizo. Tunawapongeza, tunaendelea, tunaomba waendelee kutoa msaada kwa vijana ambao wanachipukia katika mitindo, mavazi pamoja na modeling. Kwa hiyo mwakani ningependa waendelee kufanya scouting vizuri katika mamodo, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma kina wanafunzi ni wengi, kwa hiyo waweze kupata wanamitindo ambao wenye vigezo vya kimataifa ili tuweze kuwatumia katika matangazo mbalimbali.
Umekuwa katika tasnia ya urembo kwa muda mrefu. Pengine ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo katika masuala mazima ya fashion?
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu uelewa bado ni mdogo. Kwa hiyo vijana bado hawajachukulia hii fursa kwamba inalipa, na swala la mitindo inalipa kwa sababu mwanamitindo Ulaya analipwa karibia milioni 200 kwa wiki. Kwa hiyo ni katika sanaa ambayo inaolipa kuliko sanaa inayofuata mpira.
Unahisi nini kifanyike ili watu waweze kupata uelewa na waweze kujitokeza katika masuala mazima ya urembo?
Ningetoa wito hasa kwa nyinyi ambao mnafanya TV ambassador, ambao kwa vyombo vya habari kuhamasisha na kuweza kuhamasisha vijana ili waweze kushiriki, kwa sababu bila nyie shughuli hii haiwezi kufanikiwa.
Yeah, okay. Lakini mimi naamini hakuna tu changamoto pasipokuwa na mafanikio. Kwa miaka yote ambayo umekuwa ukifanya mashindano mbalimbali hapa UDOM na Dodoma kwa ujumla, pengine umefanikiwa kwa ukubwa gani?
Kwa kweli tumefanikiwa kwa ukubwa mkubwa, kwa sababu washiriki wote walioshiriki katika mashindano ya Miss UDOM, Miss Dodoma, Miss Kanda Kati wameweza kufanikiwa katika maisha yao na wameweza kupata ajira. Wote ambao wamepitia mikononi mwangu wameweza kuajiriwa. Hilo ndio kitu kikubwa ambacho najivunia.
Asante sana kwa time yako Alex Nikitas.
Nashukuru sana UDOM Ambassador, kazi mnayofanya ni kazi nzuri sana, nawatakia kila laheri ili muendelee kuwahabarisha vijana na Tanzania kwa ujumla.
Hapa Anthony Peter Mavunde. Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa.
Kwanza hongera kabisa kwa ushindi ambao umeweza kuupata katika kura za maoni.
Nashukuru sana. Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakifurahishwa na utendaji kazi wako. Nataka nijue ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kuwatendea haki wananchi wa Dodoma mjini?
Wakati naomba dhamana kuwatumikia wananchi, jambo langu kubwa lilikuwa ni kuwatumikia wananchi na nilikuwa najiita mtumishi wa watu. Lengo kubwa ni kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo ndio imekuwa maisha yangu na nimeishi hayo, ndio maana umeona wamenipa heshima nyingine kubwa sana, kwa sababu wameona namna ambavyo nimewahudumia katika kipindi hiki na wamekubali kwa mchango mkubwa ambao nimeutoa katika kuhudumia jamii.
Na turudi katika swala zima la sanaa. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport sana sanaa mbalimbali katika swala zote, katika upande wa UDOM na sehemu mbalimbali. Nini ambacho kinakugusa mpaka unasogea katika masuala mazima ya sanaa?
Mimi ni kijana na naamini sana katika sanaa kama sehemu ya ajira, na ni jambo ambalo linawahusisha vijana wengi, na mimi kwa nafasi yangu nimekuwa nikitoa hamasa kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaendeleza sanaa yetu. Kwa hiyo mara zote huwa niko mstari wa mbele, kwa sababu nafahamu umuhimu wa sanaa katika jamii yetu na mchango wake mkubwa kwa kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana.
Okay, katika tamasha la leo, nini ambacho kimekufurahisha zaidi katika maonesho ya leo ya fashion?
Na nimefurahi sana kuona Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kinawaleta wanachuo kwa fani waliosomea kuja kuitafsiri kivitendo. Ni jambo zuri ambalo na mimi nimekubali kuwaunga mkono, kwa sababu naamini kabisa baadaye italeta matokeo chanya sana, na kwa kweli wakiendelea hivi siku moja tutakuwa na tamasha kubwa sana sana hapa Dodoma kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba wameorganize vizuri na jambo limependeza, tumeona ubunifu mbalimbali. Kwa kweli imekuwa ni furaha kubwa sana.
Cha mwisho, hawa ni wanafunzi lakini wameandaliwa vyema na walimu. Na nini cha kuambia walimu ambao wameandaa vyema wanafunzi mpaka kufanya performance nzuri katika maonesho ya mavazi siku ya leo?
Kwanza nimewapongeza walimu na nataka niwatie moyo kwamba waendelee kufanya kazi nzuri, lakini ningetamani kuona wanavuka mipaka, wanafanya kubwa zaidi, na nimewapa changamoto hapo kwamba mwakani nataka nione jambo kubwa zaidi ambalo litahusisha fani tofauti tofauti, lakini na kuongeza ubunifu pia. Lakini walimu wa UDOM kwenye upande wa sanaa wanafanya vizuri sana, na nimeomba pia watusaidie kutoa mchango kwa jamii yetu ya Dodoma, hasa kwenye kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa mstari wa mbele kwenye sanaa kama ilivyo mikoa mingine.
Asante sana kwa time yako mheshimiwa.
Nakushukuru sana, asante sana.
Ni aje Ben Pol?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, ni aje?
Poa kabisa.
Sema umekuwa kimya sana kwenye game.
Mipango tu, unachora vitu vyako kama vinachukua miezi 6, miezi 3, miezi 10, mwaka, miaka 2, ni mipango tu unachora and then vitu vinakuwa vinakuja ku happen.
Ya, katika interview zako ambazo ulishawahi kufanya ulishawahi kusema kwamba kabla ya kuanza mziki ulishakuwa mtu mwana sanaa toka kwa primary, secondary mpaka form 6. Leo ni tamasha ambalo linahusu masuala mazima ya sanaa. Na jinsi ambavyo ulikuwa una perform umeonekana ulikuwa una enjoy sana. Umekumbuka nini kwa haraka haraka cha nyuma?
Nimefurahi sana na imenikumbusha kipindi ambacho nilikuwa shule, nilikuwa napenda sana kutumia nafasi zikitokea events za shule, umeona, nilikuwa napenda kujitokeza kuimba na nini, kwa sababu nilikuwa naona kwamba lazima kila sehemu niliyopo lazima nionekane. Kama ni nyumbani, mtaani nilikuwa najulikana, shule najulikana, hiyo primary, secondary hivyo hivyo. So nilikuwa imenikumbusha kwamba hivyo, na hata nilivyoona watu wakiperform pale nikasema safi sana, lazima utumie nafasi ambayo ipo, kwa sababu pia huwezi jua inaweza kukuongezea hatua ngapi.
Ya, cha mwisho tumekuona ambavyo wewe ni msanii wa R&B lakini umekuwa ukipenda sana mziki wa asili. Hata pale Sinaube Zausi alivyoimba umeonekana umeenjoy, umeenda kumtunza. Nini ambacho kinakuvutia katika mziki wa asili?
Hizo nyimbo zimenikuza mimi. Mimi nimefanya tamaduni zote za Kigogo. Mimi ni Mgogo, nimefanya tamaduni zote za Kigogo, nyimbo za Kigogo najua kama 40 hivi. Kwa hiyo yani na connection ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikawa napata vibes pale.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwanza hongera kwa brand kubwa Lil Shiners.
Asante sana.
Nataka nijue idea ya hiyo brand ilikuwaje?
Ni vile tu like ilikuwa ni nini? Nickname. Yeah. Then baadaye ndo ikaja kuwa idea, nikajua naweza nikafanya kitu chochote ambacho kinaweza ikawa muhimu kwangu na muhimu kwa jamii pia.
Leo ni Dom City Fashion, moja kati ya tamasha kubwa sana kwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Limekujenga vipi wewe kama mwana sanaa na ambaye una brand kubwa ambayo unategemea iweze kufika mbali?
Kwanza nimejua natakiwa kujituma. Pili, natakiwa niwe na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu nimeona bila mahusiano tungekosa, kwa sababu nimeona kuna naibu waziri wa nini hapo
Wa vijana kazi.
vijana, madoctors wa sanaa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo bila uhusiano mzuri na hao watu sidhani kama wangefika hapa. Kwa hiyo uhusiano mzuri na watu ambao wanatuzunguka.
Okay, labda tutegemee lini tutaona brand yako labda inakuwa ni moja kati ya vazi ambalo linavaliwa na wanasanaa wa Dom City Fashion?
Hivi karibuni nategemea hivyo, na endapo pale chuo kikifunguliwa nategemea nitaleta event ambayo nitaitangaza brand yangu chuo kizima na Dodoma nzima.
Ya, unataka uniambie kitu kimoja, labda sanaa kwa upande wako unahisi ina manufaa gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanapenda kufanya sanaa lakini wanakatishwa tamaa. Wewe una nini cha kuambia kuhusiana na faida labda za sanaa ambazo unazijua mpaka sasa hivi?
Kwanza ni ajira, ni ajira tosha. Pili, inawajengea uwezo wa kujiamini na uzoefu wa kujiajiri wenyewe na kuelimisha jamii. Vitu vingi kama hivyo.
Mambo ni aje mzee?
Safi bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera kwa performance nzuri ambayo umeonyesha siku ya leo.
Asante sana bro, asante.
Nataka uniambie vibe before hujaja hapa, kitu gani ambacho ulijipanga kwa sababu leo umeua sana show ya leo?
Leo kiukweli tulijipanga kwanza kuhusiana na mavazi, nyingine uwasilishaji wa nyimbo zetu na show yetu. Ndio vitu vikubwa ambavyo tulizingatia. Japokuwa tulikuwa tunahitaji kufanya kikubwa zaidi ya tulichokifanya, lakini tunashukuru watu wamepokea vizuri. Hivyo ni step moja kubwa sana kwetu sisi. Yeah.
Hii ni performance yako ya ngapi katika performance kubwa ambazo ushawahi kuzifanya?
Alo, ukizungumzia Dom City kama Dom City, hii ni show kubwa sana katika show nyingi zinazofanyika Dodoma au na New Tanzania. Hii ni performance yangu kubwa ya tano tuseme. Kwa Dom City tushashiriki mara mbili kwa sababu ndo imeanza anza ya. Na hii ni mara ya pili. Kwa hiyo ni performance yangu kubwa ya tano. Ukizungumzia na zingine za chuo chuo na nini ya.
Tofauti kati ya show ya leo na show ambazo ushawahi kuzifanya nyuma ni nini?
Show ya leo audience kidogo ilikuwa tofauti. Si unajua watu wazito wengi walikuwa mbele pale. Kwa hiyo inabidi ucheze na akili za watu, udeliver material yako vizuri, slowly yawaingie nyimbo, utoe melody tamu na nini. Ya ndio tofauti uliokuwepo.
Okay. Mmeweza kupiga performance kali mpaka mmeweza kumuinua Ben Pol na ameweza kuwapatia mkwanja mrefu kupitia yeye na Shabiby. Nataka uniambie hii kitu umejisikiaje mzee wa kazi?
Alo, katika vitu ambavyo vimeni inspire recently katika maisha yangu ya sanaa na mziki, hiki kitu ni miongoni mwacho. Yaani kimeni boost. Mimi na ndugu yangu Don Rico vimetupa moyo kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya tulichokifanya. Kwa hiyo nawaahidi tu watu makubwa, tutafanya makubwa sana yani. Nashukuru sana.
Okay, wana UDOM na Watanzania wote wanaokutizama sasa hivi, labda na mafans wako wategemee nini? Labda kutokana na pesa ambayo umepewa leo, umeambiwa mka perform, I mean mkarekodi. Labda watu wategemee nini kutoka kwenu sasa?
Watu wategemee mazito, mazito sana yanakuja na waahidi, yanakuja mazito sana. Ndugu zangu wakae tayari, audio kali, video kali, tunapeleka mziki wetu juu. Hatutaki tena kufanya mziki chini chini. Yeah, ni hayo tu.
Okay, ni aje?
Poa, ni aje bro?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera sana kwa show kali, hongera kwa kupendeza, kodi kali.
Da, nashukuru sana.
Wewe kabla kuja kwenye show, huwa unafanya kitu gani?
Mimi kwanza huwa najiandaa vizuri. Kwanza katika maandalizi yangu ni kusali. Namuomba Mungu, yani show ninayofanya iwe na impact katika mziki wangu. Ndio kitu kikubwa ambacho huwa nakifanya.
Na watu wanasema msanii na mavazi ni vitu ambavyo vinaenda simultaneous. Wewe labda nani ambaye anakudesign mavazi? Je, ni wewe mwenyewe au una mtu ambaye ni special kwa ajili ya kudesign mavazi?
Mimi mavazi nadesigniwa na brand ya Kisura. Kisura brand ndo wananidesignia mimi jinsi ya kuvaa.
Kwa hiyo hata leo amekudesign wao.
Yeah, kabisa.
Okay, show ya leo umepiga pa show kali. Kwa upande wangu mimi kwa show ambazo nishawahi kukutizama ukizifanya leo ilikuwa ni show kubwa sana. Labda unahisi tofauti yako ya leo ilikuwa ni nini, au ni mood au ni kitu gani mzee?
Mimi nafikiri ni mood na pia nafikiri aina ya watu ambao walikuwepo wanaweza kaona kwamba huyu mtu anafanya kitu fulani.
Au ulikamia sana?
Hamna, nilifanya at my best. Kwa hiyo nashukuru kuna watu ambao waliona na wakasupport kuona kwamba this is something.
Shabiby amewapatia milioni 1 mgawane.
Yeah, Shabiby.
Je, itaenda kweli kufanyia production au itaenda sehemu nyingine?
Yaani mimi hela yangu ni kwa ajili ya kazi ya mziki tu, kwa sababu mimi hapa nilipo bado sijafika ile sehemu ambayo nahitaji kufika. Kwa hiyo tunamwahidi Mheshimiwa Shabiby kwamba tunaenda kufanya kitu kikubwa sana kupitia hiyo hela ya.
Ya, mara nyingi wasanii ambao wametoka kimziki huwa ni wagumu kuwa support underground, lakini leo Ben Pol ameweza kusema amefurahia mpaka ameelekeza baadhi ya maelekezo kwamba mkitaka mfike mbali mpite hapa na hapa. Hii kitu imekuongezea nini katika safari yako ya kimziki?
Ya, ameniongezea kitu ambacho kiukweli, kikusema ukweli nilikuwa sikijui kuhusu swala la kushika mic. Nilikuwa sifahamu, lakini amenielezea vizuri na nimemuelewa, kwa hiyo nimeongeza kitu pia leo. Yeah.
Okay, watu wategemee nini kutoka kwako sasa wewe kama msanii na wao ni mafans wako, wategemee nini labda hivi karibuni?
Wategemee kazi nyingi nzuri kubwa na za kiutu uzima zaidi. Yaani mimi nachohakikisha katika mziki wangu, kazi ambayo naitoa na inayofuata, yani inayofuata inakuwa ni kubwa zaidi. Yeah.
Ya, tumeona ukifanya nyimbo mara nyingi za peke yako, lakini recently tumeona ukifanya ngoma na LD. Labda hizo zote ni collab za ndani. Labda watu wategemee collab ya labda na msanii wa nje lini au vipi, umejipangaje kwa upande huo?
Hizo collab mipango ipo na nafikiri mambo yatakapokuwa yameshakuwa sawa tutafanya. Kuna msanii anaitwa D-Love, kama umeona ametoa nyimbo yake juzi kati na Kusa. Yeah, na mpango wa kufanya naye collab na tumeshaongea, tumesha arrange. Kwa hiyo nafikiri soon hiyo collab itakuwepo mjini.
Itakuwa ni audio na video?
Tutaanza kwanza na audio then video itafuata.
Don Lico, asante sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana bro.
Ambassadors.
Mtazamaji wa UDOM Ambassadors, I hope umeona kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika ukumbi wa Kavilam Complex jijini Dodoma. Tamasha la Dom City Fashion limeweza kuandika historia nyingine tena kwa kuonesha mavazi mbalimbali, ubunifu kutoka kwa wanafunzi wanaosoma UDOM, wanaosoma masuala ya sanaa. Wameweza kuonesha namna gani wameiva kwa kudesign mavazi mbalimbali na kuweza kuyaonesha mbele ya wageni rasmi pamoja na wageni mbalimbali waliofika hapa. Ben Pol Shabiby pamoja na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde wameweza kuzungumza mambo mengi, wameonyesha hisia zao jinsi gani ambavyo wameguswa na tamasha hili. Walimu pia wameweza kuonesha na kuelezea jinsi ambavyo wameweza kuandaa vijana na kuwa mahiri katika uandaaji wa mavazi na mitindo mbalimbali. Imekuwa ni kitu kikubwa. Cha msingi, endelea kufuatilia UDOM Ambassadors. Kuna matukio mengi mengi ambayo yatakuwa yanatokea na sisi tunakuhabarisha. Maana jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba wewe ambao unatufuatilia unazidi kuhabarika na taarifa zote na kuwa una enjoy. Big shout out kwa mwanangu Rami Mashi, director wa UDOM Ambassadors. Mimi naitwa Kubi MC na sign out. Yo.
Ambassadors.